Baada ya kuwatembelea watoto hawa, kikubwa ambacho tumejifunza kwamba ukiwa uko na maisha fulani, inapaswa kukumbuka kwamba ndani ya jamii yetu tuna watu ambao ni wahitaji. Na hili ni mara nyingi utakuta jamii yetu tunajisahau, tumezoea kila kitu kinachofanyika tunahitaji msaada kutoka maybe kutoka nchi fulani, lakini pia kumbe tunasahau kwamba kuna misaada mingine tunatakiwa kuifanya sisi wenyewe ndani ya nchi yetu kwa kubalance. Ukiwa na kichache, hebu angalia yule mtoto mwenye muhitaji. Kwa mfano kama hapa sisi tumetembelea, tumekuta kuna watoto, sisi watoto wengine wamekwenda shuleni, wameshafungua shule wanasoma, lakini tumefika hapa kuna watoto ambao wako vyuoni, kuna watoto ambao wako sekondari, hawana ada za shule. Lakini huko mitaani ni sherehe ngapi ambazo tunazifanya, hatukumbuki kama kuna watoto ambao wanahitaji kulipiwa ada za shule.
Ninayo furaha kubwa sana ya ujio wa wamama wahasibu kwa siku ya leo. Napenda kuwashukuru na kumshukuru Mungu aliyewapa mwongozo wa kuja hapa. Kwa sababu tunajua mgeni akija mwenyeji anapona. Hawa wamama tuliwaelezea matatizo yetu ni mengi sana, hasa hususan upande wa ada za wanafunzi, chakula pamoja na miradi yetu kuiendeleza. Kwa hiyo nashukuru wamekuja, najua kile walichokuja nacho kitatusaidia. Pia napenda kuhamasisha kwa watu wengine waige mfano huu, kwani bado tunauhitaji sana. Tunapenda wengine wajifunze, waone walichokifanya hiki wenzao na wao waige, hasa wamama.
Na ningependa kuchukua fursa hii kwa kuwashukuru wageni wetu waalikwa kwa hiki kikubwa walichokitoa, kwamba ningependa kwamba tuwazidi kwamba tuwaombee Mungu awajalie walichokitoa, akazidishe pale walipotoa zaidi yake mara 100 na aongezee zaidi na zaidi, na azidi kuwezesha katika mambo yao ya kiuchumi, ya kijamii, hata kwenye familia zao. Na vile vile ningependa kutoa wito kwa jamii kwamba wanakaribishwa hapa ni nyumbani muda wote, wakijisikia hata muda wote wanajisikia kuingia, hata wasipokuwa na kitu wanakaribishwa kuja. Kikubwa ni kuonyesha tu ishara ya upendo, sisi tunawapokea. Na zaidi ningependa kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzidi kutuwezesha kutupa fursa hii ya makazi na leseni na zidi kupata haki zetu za msingi.